Jambo mtazamaji wa Bunge TV, bila shaka umekuwa na wakati mzuri. Karibu katika kipindi cha Jimbo Langu, ambapo hii leo tunakukutanisha na mbunge wa Kinondoni Tarimba Abbas kupata kuyazungumza basi yale ambayo yanahusu jimbo la Kinondoni. Tunajua wakati wa kampeni kunakuwa na ahadi nyingi, lakini tunataka kufahamu sasa yale ambayo wana Kinondoni mliahidiwa yametimizwa. Karibu sana katika Bunge TV na katika kipindi cha Jimbo Langu.
Asante sana. Asante.
Mimi pia ni mkazi wa Kinondoni. Kwanza nianze kwa kupongeza, kulikuwa na changamoto kubwa ya gari za takataka kuchelewa, lakini angalau sasa hivi Kinondoni tunaona gari zinapita na ni gari nzuri kwa kweli.
Amin. Sasa kweli kabisa
Zamani ilikuwa kwamba gari ya taka na yenyewe ni taka lakini sasa hivi zimekuwa ni gari nzuri, kwa hiyo nikupongeze.
ni taka. Ehe, sawa sawa. Asante.
Lakini changamoto ambayo imeendelea kubaki ni swala la mafuriko. Yaani sijui sasa mwarobaini wake ni lini, ama kila mara tutakuwa tunafunika kombe mwanaharamu apite. Mvua inyeshe watu wanaumia, ikiisha tunasahau, tuendelee na maisha mengine. Nini mwarobaini wa hili?
Kwanza ni washukuru kwa kunipa nafasi kuja katika kipindi hiki ambacho naamini nitapata wasaa mzuri sana wa kukutana na kuongea na wana Kinondoni ili kuweza kujua Kinondoni tunayoitaka inakwenda kuwa namna gani, kwa sababu katika kampeni moja ya jambo ambalo nilikuwa nikilizungumzia ni kwamba tuna Kinondoni tunayoitaka sisi. Kinondoni tunayoitaka ni Kinondoni ambayo itakuwa haina mafuriko, Kinondoni ambayo inakwenda kutoa fursa kwa wafanyi biashara, kina mama pamoja na vijana na walemavu kuweza kufanya shughuli za kujiajiri ama kuweza kufanya biashara za kuweza kujikimu katika maisha yao. Lakini vile vile Kinondoni ambayo itakwenda kufungua fursa za kimaendeleo kupitia katika miundombinu. Kinondoni sisi hatuna mashamba, watu wetu pale hawalimi. Hatuna bahari kwamba labda watakwenda kuvua, hapana. Kinondoni sana sana kuna viwanda vidogo vidogo, biashara ziko nyingi sana, na shughuli za kujishughulisha, na wengine wanakwenda Kariakoo, wanakwenda sehemu nyingine, lakini kikubwa sana hayo ndio mambo ambayo yalikuwa ni msingi wa changamoto za Kinondoni. Sasa nikirudi katika swali lako ni kwamba hayo uliyosema ni kweli. Ni Kinondoni zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ya eneo letu ni eneo ambalo linapitiwa na mito, mito mingi tu inapitiwa. Ukiangalia kata zote zina matatizo ya mafuriko wakati wa mvua. Labda tukianzia Kigogo, ukija mpaka maeneo haya ya Mzimuni, ukija kwenye daraja lile la Magomeni ambalo ni Morogoro Road, ukija na Magomeni kwenyewe na Hananasifu, eneo lile linapitwa na mto mmoja unaitwa Mto Msimbazi, ambao wenyewe unaleta maangamizi sana wakati wa mvua. Uelewe jimbo letu limekaa kama kwenye bonde fulani, maji yakija huku tena yanakuja kwa nguvu sana, na usishangae kuna wakati hata mvua hazinyeshi Dar es Salaam, lakini zikinyesha huko maji yanayokuja yanakuja na yanasomba nyumba, yanaingia majumbani, yanaleta uharibifu mkubwa sana. Hiyo ilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni ajenda namba moja nilivyoingia bungeni hapa, na namshukuru Mungu kwamba serikali imeuchukua huo mradi ambao unafadhiliwa na World Bank, Benki ya Dunia, na tayari fedha zimeshapatikana shilingi zaidi ya bilioni 240 hivi zinakwenda kufanya kazi hiyo ambayo inaanza mwezi wa Julai, miezi miwili inayokuja. Na hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari tathmini zimeshaanza. Kuna watu huko wanatembea katika maeneo yote hayo kuweza kuangalia ni mradi unapita vipi na maeneo gani yatahusika.
Pengine mheshimiwa, ni mradi wa namna gani? Unaenda kufanya nini hasa?
Unakwenda kuboresha ule mto, unautengeneza kingo, na ukitengeneza kingo unakwenda kutengeneza mandhari ya kubadilisha kabisa maji yasifike katika maeneo wanayoishi watu. Na hilo ndio jambo kubwa sana. Litakwenda vile vile kuboresha ile daraja la Magomeni. Maana yake ni kwamba nafikiri kila mtu anajua wanaokaa pale Dar es Salaam, mafuriko yakiwa makubwa barabara ile haipitiki.
Sababu maji yanakuja mpaka juu. Sasa hiyo tatizo linakwenda kuondolewa kwa sababu watajenga na daraja kubwa vile vile. Hivyo ninavyozungumza ni kwamba itakuwa ni Waingereza wanaita complete package, ni kitu kilichotimia kinakwenda kuondoa matatizo ya mafuriko pale, lakini inakwenda kuboresha maeneo yale kwa kuweka mazingira bora zaidi mazuri kwa ajili ya watu kuishi, kwa wale ambao watabakia. Kuna wengine itabidi wahame. Kwa hali hiyo basi ni kwamba swala la mafuriko linakwenda likapata utibabu wake, madawa yake. Lakini uelewe pale Kigogo kuna mto unaitwa Mto Tenge vile vile. Unajua pana mito mitatu pale inaingia. Hivyo tumeomba wataalam kwamba maeneo ya Jaba pale Kigogo ambapo pia nako kuna tisha sana, wakitengeneza mto Msimbazi basi waangalie vile vile hii mito mingine miwili, Waingereza wanaita tributaries, lakini yenyewe nayo pia ipate suluhisho kama ambalo linakwenda kutokea pale kwenye mto Msimbazi.
Kwa hiyo yakifanyika haya ambayo unasema huu mradi ukakamilika, kwa hiyo swala la mafuriko Kinondoni litakuwa ni historia.
Ya, litakuwa historia kwa upande wa Kigogo. Tatizo jingine tuko nalo upande katikati ya jimbo, kwa watu wa Tandale, watu wa Ndugumbi, watu wa Magomeni tena, watu wa Makumbusho, Kijitonyama, kuna mtu unaitwa Mto Ng'ombe. Hao nao ni balaa, lakini bahati nzuri serikali tayari ilishaanza kujenga, ingawa kuna changamoto. Umejengwa vipande pande. Mradi ule thamani yake ni bilioni 32 na tayari serikali imeshalipa bilioni 20. Lakini ujenzi haujaridhisha kiasi kwamba majuzi mwezi uliopita nilimwomba mkuu wa mkoa Amos Makalla aingilie kati, kwa sababu yule contractor pamoja na kulipwa pesa zote ameondoka pale katika eneo la mradi. Hamna kazi inayoendelea. Na dalili ambayo sio nzuri ni kwamba maji yamekuwa yakipile up, yakikusanyika katika barabara hii ya Morocco. Maanake yenyewe lazima yapite ende baharini. Sasa uchafu umezidi pale, contractor hayupo. Hiyo inatuletea wasiwasi. Na mkuu wa mkoa alikuja na ametoa maelekezo kwamba yule bwana lazima arudi. Ni majuzi tu hapa. Na hiyo unaweza ukaona kwamba baadhi ya contractors ambao sisi tunawapa kazi, kwa maana ya serikali kuwapa kazi, wamekuwa na dharau sana. Haiwezekani kazi aliyofanya ni sawa sana asilimia kama 60 tu, lakini fedha alizolipwa yafika asilimia 70 mpaka 80 na kazi haijamalizika. Ni jambo la kushangaza sana.
Hapo hapo kwenye hii miradi ambayo inatekelezwa kwa ajili ya ambayo itatekelezwa kwa ajili ya kusaidia kuondoa hili tatizo la mafuriko katika jimbo hili la Kinondoni. Kuna kuwa pia na changamoto sasa ya fidia kwamba hawa wananchi tunawaondoa hapa ili tuweze kufanya huu mradi ambao utanufaisha wakazi wengine ama eneo lote kwa ujumla. Fidia kwa wakazi ambao wataondolewa, hii ikoje? Maanake nadhani hii ndio inatakiwa ya muhimu kwanza. Naweza kauli mradi tena ukakosa thamani kama wananchi hao wanakuwa tena wanalalamika kwamba tumeambiwa tuondoke lakini hatujui hatima yetu.
Swali zuri. Moja ya mambo ambayo nimefanya na nimefanikiwa nayo ni kuhakikisha fidia zinalipwa. Karibu bilioni 4 na kitu zilishalipwa tayari. Kuna watu wachache sana ambao wengine hawakuwa wamekubaliana na zile tathmini na wengine hawajafika kabisa, lakini wao sio wanaotuzuia. Naweza nikasema kwa asilimia 90 tatizo la ulipaji wa fidia halipo. Yaani hiyo tumefanikiwa sana. Na hata mto Msimbazi mradi wake hivi inayofanyika tathmini saa hapa, kitu cha kwanza kinachokwenda kufanyika ni kuwalipa watu fidia, na kumekuwepo na mikutano ya wananchi. Bahati nzuri wale wanaofanya tathmini wanapita katika kila mtaa kufanya mikutano na wananchi. Hivyo swala la fidia kama ulivyolizungumza ni swala muhimu na limepewa kipaumbele sana, halitakwenda kuwa tatizo katika miradi hii.
Wana Kinondoni, kikubwa sana ambacho wao wanalia nacho ni miundombinu kama ambavyo tumekuwa tukizungumza. Kuna barabara nyingi ambazo bado Haziko katika kiwango cha lami, na kinachofanyika ni kwamba mvua ikinyesha inaziharibu sana, kwa hiyo inabidi baadaye tena waje wazitengeneze kidogo. Kwa hiyo inakuwa mchezo ndio huo huo, mvua ikinyesha inaharibu, inabidi waje watengeneze, wananchi wanapata tabu. Pengine kuna matumaini yoyote kwa jimbo lako la Kinondoni kufikiwa na barabara za lami kwenye mitaa?
Hakika mipango iko na tumeianza mwaka huu wakati nimeanza kuwa mbunge, tumeizungumzia hilo swala. Kuna mradi wa DMDP ule ambao ni wa World Bank wa dunia ambao tumeona mafanikio yake yaliyofanyika kule katika maeneo ya Mwananyamala. Mwananyamala sasa hivi ukienda ni moja katika kata ambazo zilikuwa ziko nyuma kimiundombinu, lakini ukienda sasa hivi ni kata ya mfano, ni kata ya mfano. Na nia yetu hasa tunataka kata zote zifanane na Mwananyamala. Mwananyamala, barabara za ndani, barabara za nje, kwa maana barabara kubwa, barabara za mzunguko, na hiyo pia inaweza ikaonekana katika kata inayofuata inayoitwa Makumbusho. Nako pia tumefanikiwa sana. Kinondoni, kata ya Kinondoni, kuna kata inaitwa Kinondoni ndani ya jimbo, ni moja ya kata ambazo ziliachwa nyuma sana kimaendeleo. Kata ile haikuwa na kituo cha afya, kwa maana hata dispensary, haikuwa na secondary school ya serikali. Kata ile haikuwa na barabara za lami ambazo unaweza ukasema kule kunakoishi wananchi. Tumefanya kazi hiyo, ni kazi iliyotukuka sana. Tumepata secondary school inajengwa, na juzi tulikuwa na ziara na mkuu wa mkoa, kazi inakwenda. Kituo cha afya kinajengwa pale karibu na kwa Shishi, Shishi Food, nafikiri mnamfahamu yule mwanamuziki, karibu kinamalizika, nafikiri ni 90% imeshafika.
Tunafahamu.
Kituo kikubwa sana cha afya kizuri. Barabara, majuzi hapa Rais alitupa sisi wabunge fedha milioni 500 na wengine bilioni 1. Mimi nimezitoa zile fedha katika maeneo ya kujenga barabara moja ambayo ni barabara kubwa pale katika ule kata ya Kinondoni ambayo imepata lami, mifereji tunatafuta fedha kwa ajili ya kujenga mifereji. Hiyo ni barabara kubwa sana ambayo hakika ilikuwa inaudhi kwa sababu ndio barabara kubwa pale Kinondoni. Tunahangaikia vile vile upande wa Best Bite. Unajua Kinondoni ni mjini. Sasa ukiwa na barabara hizo unazozungumza wakati wa mvua ni matatizo. Lakini tumeweza kufanikiwa hata Kigogo kwenyewe kuna barabara ya lami tunakwenda kujenga, kuna mtaa unaitwa Mapera, na maeneo mengine tulichofanya ni kuweka moram, kuweka vifusi na kuvishindia ili barabara ziweze zikapitika. Naweza nikasema kwamba kuna maeneo ambayo tumeyagundua tukiweka barabara pia tunakwenda kufungua fursa za watu kuweza kujitegemea kwa maana ya kufanya biashara. Nilifanya hivyo nilivyokuwa diwani Hananasifu. Kuna barabara ambayo inapita katikati ya Hananasifu na kwenda chini kule kwenye mabonde. Ni moja kati ya mafanikio yangu katika masuala ya kisiasa ilikuwa ni barabara hiyo. Leo ukienda pale utakuta jinsi watu walivyoweka maduka. Yaani pamebadilika kabisa. Maisha ya watu yamebadilika, uchumi umekuwepo mkubwa, fedha inazunguka zaidi. Hivyo hata kwenye barabara nyingine tunaangalia hilo kwamba tunavyokwenda kujenga nini faida ya wakazi wetu wanakwenda kufaidi. Mfano mwingine mzuri ni kuna barabara ambayo tayari imeshapata mkandarasi. Hii barabara iko katika kata ya Makumbusho. Kata ya Makumbusho pale ambapo mto Ng'ombe unapita kuna daraja tumejenga. Kuna msikiti unaita kwa Kidile, sidhani kama unapajua, lakini wenyewe wa Kinondoni wataijua, mpaka mtaa wa wanaita sehemu ya Magomeni makaburini. Barabara ile ni barabara muhimu sana na inakwenda kujengwa hivi karibuni, na nayo itafungua maisha na kujiendeleza kwa watu wetu wa pale Kinondoni. Hivyo ni kweli barabara zina changamoto, lakini kazi tunayofanya Kinondoni ndani ya miaka mitatu inayokuja mingine ya ubunge wangu utakapomaliza, naweza nikasimama na nikaangalia nyuma nikasema hii ndio Kinondoni tunaitaka.
Kinondoni ambao ulikuwa ukiiota.
Nikiiota, exactly.
Swala la ajira, ukosefu wa ajira hasa kwa vijana, Si la Kinondoni tu, ni swala la taifa zima kwa ujumla, lakini tunafahamu pia kunakuwa na mikopo hii ya 10% kutoka halmashauri kwa vijana, makundi maalum pamoja na wanawake. Pengine hili umelipigania kwa kiasi gani kuhakikisha vijana ambao ndo nguvu kazi ya taifa wanapata kitu cha kufanya? Na takumbuka nyuma vijana wa Kinondoni kulikuwa na ile kadhia ya kukaa kwenye makundi na kutumia dawa haramu za kulevya. Pengine vijana hawa wa Kinondoni umewaangalia vipi?
Ni swali zuri sana na ni swali ambalo hakika linaumiza sana vichwa vyetu. Mimi kwa bahati nzuri huwa napenda kutembelea, kukutana na wananchi katika mikutano ya hadhara. Na moja ya mambo ambayo kwa huwa napenda kuwauliza ni masuala yanayohusiana na kujishughulisha watu kwa maana ya kufanya biashara. Na kuna wakati huwa natembea hata kwa miguu nikiwatafuta kina mama hawa ambao ni wachuuzi wanaopika vitumbua, wanaopika maandazi. Nikiwaona nafurahi sana kwa sababu naona ni watu wanaojishughulisha. Ukienda katika mikutano hii ya wananchi, ukiuliza jamani, ni kina nani ambao wamepata mikopo, hebu wasimame ili tuweze tukawafahamu, tuangalie hizo success story zao, yani mafanikio yao yakoje, ili tuweze kuwasaidia na wengine. Ase utashangaa ni kama wapo ni labda wawili watatu, lakini unashangaa kwamba 10% ya mapato ya manispaa ya Kinondoni ni fedha nyingi, karibu inaweza kufika hata bilioni 4. Zinakwenda wapi? Na hilo ambalo umeniuliza ndi swali ambalo wananchi wanatuuliza, na kana kwamba hakuna uwazi. Yaani hilo tatizo langu la kwanza moja ambalo naliona kwenye swala hili ni mfumo mzima wa kupata mikopo kama vile hauko na uwazi na si rafiki. Umenielewa? Najua kwamba manispaa sasa hivi waliangalia pia kukopesha labda vitu vya kutendea kazi. Kwa mfano pale Magomeni, kutokana na fedha hizi wamekopesha gari la kuzoa taka. Hizo gari mpya unazoziona ni moja katika hivyo vitu. Vikundi wanapewa gari lile na thamani karibu ya fikiri milioni 200 hivi, kufanya biashara ile ya kuzoa takataka. Kinondoni kuzoa takataka ni biashara. Sasa hili jambo tutalizungumza sana nafikiri bungeni, na wabunge wamelipiga kelele kutaka uwazi na mabadiliko ya kiutaratibu. Sasa hivi unajua wanakopesha kwa kivikundi, lakini kutokana na hali yenyewe inavyokuwa, naweza nikasema ni moja katika maeneo ambayo hatujafanikiwa sana. Hatujafanikiwa sana. Na ndio maana kumekuwepo na makelele, na hasa sisi ambao tunaishi mjini, watu wetu wangependa kupata mikopo ili waweze kujikwamua na madhila ya kiuchumi. Hivyo hilo swala kweli ni lipo, ni gumu, na majibu yake yanahitaji kwenda, Waingereza wanaita deep dive, tuzame sana tuweze kuangalia ni mahala gani mfumo ambao tumejiwekea haufanyi kazi vizuri.
Tukielekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, tugeukie sasa sekta ya afya. Tunajua wana Kinondoni nao wanapenda kupata huduma nzuri za afya. Wana hospitali pale ya rufaa ya Mwananyamala ambayo imekuwa na changamoto, wananchi wakiwa wanalalamika lalamika, wakati mwingine hawapati huduma kwa wakati. Pengine hii mmeiangalia vizuri hospitali ya Mwananyamala. Wakati mwingine pia upatikanaji wa dawa, tumekuwa na ripoti mbalimbali tunasikia kutoka kwa wananchi wakiwa wanarusha lawama.
Kinondoni naweza nikasema ukiondoa hii kata moja ambayo haina kituo cha afya Kinondoni, Kinondoni yenyewe kwa maana ya kata, kila kata kuna huduma ya afya. Yaani hiyo kwanza ni mshukuru Mungu. Na hiyo pia inanikumbusha wakati nikiwa diwani nilivyokuwa nahangaikia dispensary ya pale Hananasifu. Tulijitoa hali na mali, na sasa hivi ukienda Kijitonyama, ukienda Makumbusho, ukienda taja kata yote ya pale tuna huduma za kiafya. Na kweli tuna hospitali ambayo ina hadhi ya kimkoa pale Mwananyamala. Tuna vituo vya afya Tandale, kituo cha afya Tandale ni kikubwa.
Kinahudumia kati ya watu 500 mpaka 1000 kwa siku. Kuna changamoto zake. Ukienda Kigogo tuna kituo cha afya nacho kikubwa kinahudumia hata watu kutoka katika jimbo la Ilala na Ubungo, kwa sababu Kigogo iko pembezoni mwa Ubungo na Ilala. Tumekipigania sana kile kituo, kinafanya kazi kubwa, kinapokea karibu watu 800 vile vile. Na ukija sehemu nyingine zote hizo ambazo nimekutajia, ukiondoa Kinondoni yenyewe, bado kuna changamoto za hapa na pale. Kwa mfano Mwananyamala nimeitembelea juzi wakati wa Eid kwenda kukula chakula pamoja na wagonjwa, na mshukuru Mungu nilipata muda wa kwenda kutembelea kule. Wodi ya watu 25 hivi wanahangaikia hata mashine za kupimia pressure, kupimia sukari, yani vitu ambavyo ni very basic, ni vitu vya kimsingi sana. Ni tatizo ambalo tuko nalo na siwezi nikalikimbia, ni kweli lipo. Ukienda kule Tandale nilikokuambia, wanategemea ambulance iko manispaa. Tena ambulance ile ni kwa ajili ya wilaya nzima, kwamba mgonjwa akitakiwa kupelekwa mahali pa rufaa lazima upige simu ije ile ikufuate, na wakati huo pengine hospitali nyingine ama dispensary nyingine na shida kama hizo. Sasa pale tumezungumza na serikali watupatie ambulance, kwa sababu kwa siku mahitaji ya ambulance pale kwenye kituo kile cha pale Tandale ni mara 4 au 5 zile kesi kwamba mtu kazidiwa apelekwe Mwananyamala. Unaweza ukaona kwamba ni kwa kiasi gani mahitaji yapo. Hivyo vifaa tiba pamoja na huduma kama hizo za usafiri bado ni matatizo katika hospitali zetu na dispensari zetu pale Kinondoni. Ingawa naweza nikakiri na nimpongeze hapa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, yuko dada yetu mmoja anaitwa Hanifa, anafanya kazi nzuri sana. Yani amekuwa mstari wa mbele, na hapo pia ndio maana naweza nikasema kina mama wakipewa responsibilities, wakipewa majukumu wanatekeleza vizuri. Mkurugenzi huyu anafanya kazi nzuri sana, anajitahidi sana, na lazima tumsaidie kupitia wizarani kwa maana ya serikali kuu. Na nilishazungumza pia na dadangu Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, aiangalie jimbo na ni maeneo gani ambayo wanaweza kutusaidia. Hivyo juhudi ya manispaa na juhudi ya wizara iweze katatua matatizo ambayo tuko nayo katika eneo la afya.
Kwa kuhitimisha, tukitoka pale Mwananyamala hospitali tulikuwa tunaizungumza nje hapa kuna soko la Mwananyamala na yenyewe limekuwa na changamoto kidogo ya miundombinu, hasa mvua ikinyesha kupitika inakuwa matope, inabidi watu waingie wamevaa yale mabuti ya mvua. Hili nalo litakwisha lini? Maanake ni soko kubwa linatumika na watu wengi.
Ni kweli na unazungumzia maeneo ambayo mimi mwenyewe bahati nzuri wakati wa Eid ile break ile nilipata muda wa kwenda. Hakika panatisha. Pananuka. Barabara ile ilikuwa haipitiki kabisa. Kuna msikiti mbele kidogo kwa wanaita msikiti wa Hidaya, alafu ndio kuna wafanyi biashara hao wa soko, halafu na soko lenyewe. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja kwamba nilipokwenda kufanya ziara pale niliambatana na meneja wa TARURA Kinondoni. Namshukuru, anaitwa Kindole, namshukuru sana huyu bwana. Nimekwenda kuzungumza naye na kumuonyesha changamoto. Usiku wake akaleta vifusi vya mawe ili kuweka hali ya barabara kupitika na kuondoa harufu na matope. Hiyo kazi tumeifanya kwa usiku mmoja. Of course nimeondoka sasa, sijui hali ikoje, lakini siku ya pili nilipotembelea watu wanapita na watu wanashukuru. Na tumekubaliana na Kindole kwamba tutafute fedha za kutia lami barabara ile, kwa sababu soko lile linahudumia watu wengi sana, hasa kwenye upande wa nafaka. Ukiondoa soko la Tandale, soko linalofuata kwa ukubwa ndani ya jimbo ni soko la pale Mwananyamala.
Kwa hiyo angalau kumekuwa na awareness sasa.
Na kabisa, yani mimi nimetembea mpaka ndani, nimefurahishwa na kina mama wanaofanya biashara zao pale. Na tamani pia niwasaidie kwenye soko la kuchinja kuku. Kuna sehemu ya kuchinjia kuku. Kuna maboresho, lakini mwenyekiti wa pale kuna bwana mmoja anaitwa Mbaraka.
Amenifurahisha sana. Ni mtu ambaye ana maono. Soko lile limekuwa zuri kwa maana ya huduma. Tatizo ni ile miundombinu, na kwa kuwa ni watu ambao wamejitolea kuweza kufanya kazi, tunakwenda kuhakikisha pale tunapata barabara ya lami
Wanaipata Kinondoni wanayoitaka.
Wanaoitaka.
Nimependa sana hiyo kauli.
Asante,
Na kushukuru sana Mheshimiwa Tarimba Abbas kwa kutujuza yale ambayo yanaendelea pale jimboni Kinondoni.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Bunge TV, nilikuwa nikizungumza na Mheshimiwa Tarimba Abbas ambaye ni mbunge wa jimbo la Kinondoni, akitujuza basi yale ambayo ameweza kuyasimamia vyema kuhakikisha yanapatikana ama yanawezekana ama yanaendelea kuwezekana katika jimbo la Kinondoni. Unaweza kuwa unajiuliza jimbo lako litazungumzwa lini? Basi endelea kukaa na Bunge TV. Tutakuwa tukikuletea wawakilishi kutoka majimbo mbalimbali upate kufahamu kile ambacho kinaendelea, ahadi ambazo ulipewa wakati wa kampeni kama zinatekelezwa na kama zinatekelezwa zimefikia wapi. Mimi ni Elizabeth Mramba, asante kwa kuwa nasi.